Majina naitwa Xavier Kalinga, ni mmoja wa viongozi wa wafanyabiashara hapa Temeke. Mimi ni mjumbe. Tumepata changamoto sana katika wiki mbili tatu zilizopita katika wilaya yetu ya Temeke, hasa sisi wafanyabiashara wa vipuri vya magari. Kumekuwa kuna changamoto mbalimbali hasa za kuvamiwa operation nyingi na jeshi la polisi, ambapo wanakuja kufanya operation ambazo kimsingi ni nzuri ila hazifati utaratibu, kwa sababu zimekuwa zikija, wanachotafuta hawasemi. Wao wanakuambia kila watakachokikuta, wanakwambia ulete risiti, huna, wanaondoka na wewe. Kama wenzangu watangulizi wenzangu walivyosema viongozi, operation iliyopita tuna inspector anaitwa Inspector Maganga, alikuja hakutupa ushirikiano. Yeye alianza tu operation, anasema anatafuta leseni, baadaye atakachokikuta ndani anahoji, una risiti anachukua. Na ndugu zangu, kwa mfanyabiashara ambaye unachukua spare Dubai, China au nchi yoyote, kule ununui kitu kimoja. Mimi nanunua spare Dubai, ninapoweka mzigo wangu kwenye container nauziwa kwa jumla, sinunui kitu kimoja. Sasa polisi anapokuja dukani kwangu anaomba starter nitoe risiti yake, alternator nitoe risiti yake. Mimi nimenunua gari nzima, tumejaza container, hata labda tumeshare wawili, limejaa container. Anakuja anadai starter, alternator au nati nitoe risiti. Inatuia vigumu. Operation ziwepo lakini zifuate utaratibu. Kwa jeshi la polisi, hata ili swala la leseni ambazo zinalalamikiwa, wenzetu wamekamatwa wengi. Leseni na hatukatai watu kuja kufanya operation. Jeshi la polisi ni wajibu wao, lakini zifate utaratibu. Kwa mfano, kijana mmoja yuko hapa amelipia 301,000 leseni, service levy 75,000. Kwa bahati mbaya hajamalizana na TRA, tini yake ina madai, hawakumpa leseni ya halmashauri. Anakamatwa, anatangajika jeki, anapigwa pingu, anatembezwa mtaani kama jambazi, kama mwizi. Tunadhalilishwa. Kwa nini tufikie huko? Na mama amesema nchi ameifungua. Mama anatutegemea wafanyabiashara, na sisi tunasema mama alipo na sisi tuko nyuma yake. Kwa nini tunafanyiwa hivi? Lakini tuombe basi ufuatwe utaratibu kabla ya kufika huko juu. Tuanze hao wa chini, viongozi DC. Tumeshaandika barua kwa DC, lakini bahati mbaya hatujapata mrejesho. Lakini tumemuomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ametusaidia, akawaambia na watu waliokamatwa watolewe. Basi iende hivyo, viongozi hawa wa mkoa na wilaya wasaidiane. Lakini tunamuomba RPC asikae ofisini, atembee, aje Temeke, tuje tumpe changamoto za vijana wake. Kijana askari wanakuja, gari zilizokuja last week hiyo walikuja askari, gari ziko mbili zimejaa maaskari. Kimsingi huwezi kuhoji useme nipe leseni, nipe kibali au kitambulisho wewe askari. Gari ni kitambulisho tosha, wamejaa maaskari wana bunduki. Gari zetu za jeshi la polisi ni mali yetu, tunazijua. Land Cruiser zile za blue tunazijua. Wamekuja, anashuka na kamata, wamemkuda mtu wamemdhalilisha. Tunarudi kituoni tunaambiwa yule hakuwa polisi bali alikuwa polisi jamii. Sasa tunajiuliza, hii polisi jamii ambayo iko kwenye magari ya polisi, kuna udhaifu gani hapa? Yaani jeshi la polisi kwa weledi lililonao, na tunamwamini Wambura ni kamanda mzuri, ametoka mbali, mpambanaji, anafahamu. Alete jeshi polisi jamii au mgambo aje atusulubu sisi, alafu ameshuka na maaskari. Sasa hii lawama unataka tumpe nani? Sisi 100% tutaweka kwenye jeshi la polisi. Ni lazima pale wanapofanya kazi vizuri tutawapongeza, lakini pale wanapo lose kama hii misunderstanding zinazotokea hizi, lazima tuseme wafanyabiashara tuna haki ya kulindwa, tuna haki ya kufanya biashara zetu kwa uhuru kama mama anavyosema nchi ameifungua. Sisi tunalipa kodi na ni moja walipa kodi wazuri, kwa sababu hatuwezi kukwepa, na tumekuwa tukishauriana mara kwa mara tulipe kodi za serikali kwa wakati, ila tusifanyiwe ambush za kudhalilishwa. Sisi kama viongozi wa hawa wafanyabiashara kwa kweli tunajisikia vibaya, na jeshi la polisi tunawaomba wabadilike, na ndio maana nimeomba RPC wa mkoa wa kipolisi wa Temeke aje, atoke huko ofisini aje tuzungumze. Hii ni mkoa wake. Pale matatizo ya vijana hao wadogo labda wa chini wanapokosea, sisi tumwambie yeye haya matatizo madogo sio mpaka yafike kwa rais wakati yeye yupo. Na niombe sana, akija sisi tutampa ushirikiano. Sisi kama wafanyabiashara ofisi zetu ziko wazi.
Masaa 24, hata watuite Chang'ombe, sisi tuko tayari. Na kama wataona wana wasiwasi na mtu fulani kwamba labda ni mwizi au wanamsuspect au wanafanya chochote, watuambie, sisi tutampeleka Chang'ombe pale pale, iwe usiku iwe mchana. Sisi tuko tayari kusaidiana na jeshi la polisi, lakini wafanye kazi kwa weledi. Na ninaomba lingine, nimuombe dada yetu mdogo wangu Jokate DC ambaye tunampenda sana na kimsingi mimi ni jirani yangu na kaa naye Kijichi, naomba aje tukae na wafanyabiashara tuzungumze. Tumeshaandika barua haijajibiwa. Mambo haya yanakwenda mbali sana ambapo sielewi kwa nini kuna kigugumizi gani. Na kimsingi haya mambo wilaya zote, wilaya nyingi zina kitu wanaita baraza la wafanyabiashara. Temeke sidhani kama tunalo, ambalo mwenyekiti wake anatakiwa awe DC. Na tunalo baraza la wafanyabiashara la mkoa ambalo mwenyekiti wake anakuwa RC, yule mkuu wa mkoa ambaye ni Amos Makalla. Na tunalo baraza la wafanyabiashara la taifa ambalo mwenyekiti wake anakuwa rais. Kwa hiyo tuombe haya mambo haya, wafanyabiashara hao wamekuwa kiitwa kwenye baraza la wafanyabiashara la taifa, anaweza kawa rais yuko pale afu mfanyabiashara akasimama akaongea haya, hayaleti taswira nzuri kwa viongozi wa chini. Kwa nini sisi kama wafanyabiashara tukaseme juu wakati tuna viongozi wetu huko chini? Kwa hiyo nimuombe Jokate, nimuombe kakaangu Makalla, ni mtu makini na mfahamu toka akiwa naibu waziri miaka mingi, huwa hafumbifumbi wala hapepesi macho. Nimuombe sana alisimamie hili. Naye tunamuomba aje Temeke, tuzungumze naye kama wafanyabiashara, tuzungumze kama marafiki. Sisi tuko tayari kuijenga nchi yetu na tuko tayari kusaidia kazi za mama ziende. Asanteni sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.